Huyu asema nimemuoa mwanamke nikidhania kwamba nimemuoa msichana akiwa ni bikra, nikiingia ndani nakuta ahwali ziko tofauti. Sasa nitafanyaje mimi? Naam, tusema kwamba hapa kuna masala mawili. Suala la kwanza ni kwamba wewe umemuoa mwanamke ukidhania, ukifanya nini? Ukidhania kuwa mwanamke ni nini? Ni bikra, lakini ukienda ukakuta kwamba jambo sivyo ulivyotarajia. Hii masala ya kwanza. Masala ya pili ni kwamba umemuoa mwanamke umemshurutisha, bana, mimi nakuoa lakini kwa sharti nikupate ukiwa ni bikra. Haya ni mambo mawili tofauti. Yule wa kwanza ambaye kwamba amemuoa akidhania ndani ya moyo wake bila ya kumshurutisha mwanamke, yeye yatarajia tu hapa mimi nimeangukia, nimepata. Ukifika ndani umeangukiwa wewe. Huyu amedhania tu kwamba yeye ni bikra. Kwa hiyo maadamu umemuoa msichana wa watu ukidhania kwamba ni bikra bila ya wewe na yeye kuzungumza, ukiingia ndani msichana si bikra, wewe huna la kufanya wala huna haki ya kwamba eti umwache, wala haki ya kufanya faskhi, wala ya kuomba mahari yako. Bana, no, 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 mimi utanipa mahari yangu ama nakuua sasa hivi. Kwa nini? Mimi najua wewe mbikra, kumbe wewe si bikra. Sasa hiyo ni wajua wewe, mimi nilikwambia? Si wewe mwenyewe tu umejua. Hatukuwahi kuzungumza masala hayo mimi na wewe, wala mimi hukuniuliza wala hukunishurutisha. Ungeniuliza, ungenishurutisha, ningekwambia mimi si bikra, ukabakia na khiari yako. Kwa hiyo mwanamume ambaye atamuoa mwanamke akitarajia kwamba ni bikra, akienda ndani si bikra, hakuna kitu ambacho kwamba ataambiwa na sheria. Huyo ni mke wako kama ulivyomuoa. Maadamu umemuingilia mwanamke, mpatie mahari yake yote. Kama hujamuingilia, ukiamua kumwacha, sawa, talaka iko mkononi kwako, lakini mahari yake nusu utafanya nini? Utampatia. Huyu ni yule ambaye kwamba hakushurutisha wala hakuambiwa na msichana. Hukumu ya masala ya pili, yule ambaye kwamba amekutana na msichana mzuri mrembo, bwana, hivi ulivyo mrembo wewe, lakini mimi nataraji nikiingia ndani nikupate ukiwa ni bikra. Kwa hiyo mimi nakuoa pamoja na kuwa ni mrembo una na mali yako yote, lakini sharti mimi nataka nikiingia ndani nikupate ukiwa ni bikra. Ah, sawa baby, niko sawa mimi, sina neno. Sawa. Ukiingia ndani wakuta mambo yako tofauti, umepita bila ya kubisha. Sasa imekuwaje? Mbona niliyotarajia na tulioshurutishana sio? Ah, bibi wangu mimi tumependana na mimi sikupenda kupoteza, kwa hiyo afadhali unistiri tu. Hapa hukumu yake ni kwamba wewe mwanamume una khiari. Ikiwa umemshurutisha mwanamke awe ni bikra, ukimwingilia ukamkuta kwamba si bikra, unao haki ya kufanya faskhi, ya kuvunja nini? Ya kuvunja ndoa. Sheria imekupa haki ya kuvunja ndoa, wala hakuna dhulma. Mbali na hayo pia, mwanamke ikiwa yeye ndiye aliyekushurutisha au yeye ndiye uliozungumza na yeye kwamba yeye ni bikra, mwanamke anafaa aregeshe mahari ya nani? Ya mwanamume. Ikiwa mwanamke siye aliyeshurutisha, aliyeshurutisha ni walii, walii ndiye analazimika aregeshe nini? Mahari ya mwanamume, na mwanamume ana haki ya kuharibu ndoa kama ile. Wallahu a'lam.